Huku shughuli ya kuhesabu watu ikikaribia, hali ya usalama imeimarishwa katika kaunti ya Garissa ili kudhibiti usalama. Kamishna wa kaunti hiyo Joshua Chepchieng’ ametoa hakikisho kwamba wenyeji watakuwa salama na hakutakuwa na kuathirika kwa utovu wa usalama wakati zoezi hilo lililopangiwa kufanyika mwezi wa 8 mwaka ujao. Kulingana na Chepchieng’, wenyeji katika eneo hilo wanahofia kwamba watavamiwa na makundi ya kigaidi kama vile Al-Shabaab, lakini hadi kufikia sasa kaunti hiyo ya Garissa imeweka mikakati thabiti kupiga vita dhidi ya suala hilo la ugaidi.
Bwana County Commissioner.
Ama niaje? Lakini tukianza kugopa.
In Garissa, you'll find a father, 10 kids in one household. He has another 2, 3, 4 wives. That doesn't make sense. Let's be honest with ourselves this time round. And we are very serious. And honestly, we will even go up to, even if kama hata itaenda mpaka international court, we will go.
Wajangili walijaribu to enter into one of our military camps, one of our police stations, but watu walifanyiwa kazi kidogo kiasi, walifanyiwa kazi kiasi, na tutaendelea kuwafanyia kazi.